Nikiwa waziri wa mazingira, maeneo ambayo nayaangalia kwa karibu zaidi ni makampuni ya madini, kwa sababu tunajua katika madini mnayozalisha, kwa mfano gold, mnapozalisha kunakuwa na heavy metal zingine zinazalishwa. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira ni jambo la msingi sana sana. Lakini katika makampuni ambayo naona najitahidi kuendelea kuhifadhi mazingira, nani GGM najitahidi sana. Kwa hiyo hongereni katika hilo. Kubwa zaidi, endeleeni na spirit ile ile, hasa katika swala zima la kuhakikisha mazingira yanatunzwa, kwa sababu endapo tunapata uchumi kupitia madini, lakini tusipotunza mazingira madhara yake ni makubwa. Kumbukeni sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi ni janga kubwa duniani. Hakuna taifa lolote ambalo liko salama kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kiwango cha joto kinaongezeka. Binafsi niwatakie kila la heri, lakini niwapongeze kwa sababu katika haya maonyesho haya GGM mmekuwa stakeholder wakubwa kuhakikisha maonyesho haya yanafanya vizuri. Sisi serikali, kwa niaba ya serikali, nadhani hapo waziri mwenye dhamana muda wote uko naye anafanya kazi kubwa. Naomba niungane naye kusema kwamba tunahitaji wadau kama ninyi ambao mwisho wa siku ni kwamba tunashirikiana pamoja kuhakikisha nchi inasonga mbele. Ninafahamu Mheshimiwa Rais, katika kuchanganya swala zima la wadau kuchangia maendeleo, hata katika swala zima la ujenzi wa madarasa ya ziada, makampuni makubwa ya madini mmesaidia sana kuhakikisha mnatoa fedha madarasa ya ziada kwa ajili ya vijana wa form 5 waweze kupokelewa. Kwa hiyo makampuni ya madini nawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali naomba niwape big up sana. Hongereni kuchapa kazi. Hongereni sana sana.
Kwa kampuni ya Geita Gold Mine, moja ya tunu ya mgodi wa dhahabu wa Geita ni uendelevu, kwa maana ya sustainability. Na tunapozungumzia sustainability, kitu kimoja kikubwa tunazungumzia utunzaji wa mazingira. Kwa maana hiyo basi, uongozi wa mgodi umeweka sera ya utunzaji wa mazingira, environmental policy. Na katika hii sera ya utunzaji wa mazingira inazungumzia vitu vitatu kwa ukubwa: kuzuia uchafuzi wa mazingira, lakini pili ni kufuata sheria zinazohusu mazingira, na tatu ni kufanya maboresho ambayo ni endelevu katika swala la mazingira. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika ndani ya mgodi huu basi kinazingatia utunzaji wa mazingira, lakini tunahakikisha kwamba hatuchafui mazingira, kwa maana hatuchafui vyanzo vya maji kama mito, mabwawa vilivyopo ndani ya mgodi wa dhahabu wa Geita. Tunafanya upimaji wa ubora wa hayo maji yanayozunguka ndani ya mgodi wa dhahabu wa Geita. Lakini vile vile inapotokea eneo halitumiki tena, basi huwa tunapanda tena miti katika kitu ambacho tunaita rehabilitation. Tunazingatia sheria, lakini tunazingatia pia utunzaji wa mazingira. Lakini vile vile tunashirikiana mamlaka za serikali katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Mgodi wa dhahabu wa Geita tunajitahidi sana katika kutunza mazingira. Kuna sera ya mazingira ambayo uongozi wa mgodi umeweka, na lengo la ile sera ya mazingira ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, kwa maana tunazuia uchafuzi wa mazingira, lakini pili tunafuata sheria za nchi zinazohusu mazingira, na tatu ni kwamba tunafanya maboresho ambayo ni endelevu.